Na kitabu Investment Guide ya mkoa wa Simiyu ambao utajua mkoa wa Simiyu uko katika hatua gani, lakini pamoja na taarifa nilizokukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa heshima kubwa upokee.
Nakushukuru sana, asante sana. Pate.
Kwetu watumishi wenzangu mlioko hapa, mimi nina mambo machache. Moja, upendo. Katika kazi ukikosekana upendo, hakuna kazi inafanyika. Kila mmoja ni waombe kwa heshima kubwa, tupendane, tufanye kazi kwa moyo mmoja. Hilo nalisisitiza mara mbili, upendo ukawe nguzo katika utendaji wetu wa kazi. Lakini la pili, nidhamu. Najua mmepitia mengi, mpo watu mna experience kubwa kuliko mimi hapa, ila nidhamu kazini ni jambo zuri zaidi. Tukaishi nidhamu, tukaishi viapo vyetu katika utendaji wa kazi, lakini tukafanye kazi kwa bidii bila kuchoka, kila mmoja katika kipande alichopewa. Haipendezi kiongozi anaenda sehemu anakuta kuna uzembe na kuna mtu ambaye amepewa dhamana ya kusimamia hilo jambo. Basi twendeni tukawajibike kwa uhakika. Lakini lingine, uadilifu katika kazi zetu. Tunasimamia miradi, serikali inaleta fedha za miradi, tunashughulika na mambo mengi. Basi niwaombe pia kila mmoja kwenye idara yake uadilifu ukawe kipaumbele, ili tuweze kulinda fedha za Watanzania, kodi za wananchi wetu, twende tukazitendee haki. Lakini ushirikiano katika kufanya kazi ni jambo la msingi, na pia tujue sote humu ndani tumeaminiwa. Kuna maelfu mamilioni ya Watanzania ambao wanatamani wapate dhamana. Watu wanaomba ajira wamekosa, lakini sisi Mungu ametupa kibali. Basi dhamana tulizopewa twende tukazitendee haki kweli kweli. Tuna miradi ya maendeleo katika wilaya zetu ndani ya mkoa wa Simiyu. Kila mradi ukamilike kwa muda, kwa sababu serikali inapoleta miradi inatoa na deadline. Twende tukaikamilishe. Niombe tukasimamie miradi kikamilifu, asiwepo mtu wa kucheza na miradi. Katika jambo ambalo halitapendeza sana ni kuona kuna kiongozi au kuna mtumishi anacheza na miradi ya serikali ambayo imeletwa. Twendeni tukaisimamie kikamilifu. Na jambo lingine kwa halmashauri, na wapenda wakurugenzi sana na wakuu wa wilaya sana, kwa sababu mimi nimetoka huko. Siwezi kuwa mwiba kwa viongozi wenzangu. Mimi na nyinyi tutashirikiana. Siwezi kunyanyua mabega yakazidi kichwa changu. Tukae tufanye kazi kwa upendo. Sawa ndugu zangu, nawaomba hilo, kwa sababu palipo na upendo pana kila kitu. Lakini kuna jambo la mapato. Kila halmashauri, kila mkurugenzi, mapato ambayo mmekubaliana myatendee kazi yakamilike. Hata mimi nilikotoka kule, tunamshukuru Mungu tulikamilisha mapato. Halmashauri ya Momba wana 150%, yani wamevuka lengo na wapo 150. Tunduma wana 98%, kwa mpaka mwisho wa mwezi watakuwa wamefanya nini? Wamekamilisha. Kwa na huku tuongeze spidi, kama kuna sehemu tumelegalega, twende tukakusanye mapato ili tufikishe malengo ya serikali, hizo fedha zirudi kwa wananchi, ziende kuleta maendeleo. Jambo lingine katika kumalizia ni uzalendo. Tanzania ni ya kwetu, hakuna mtu atatujengea nchi hii zaidi ya sisi. Sisi ndio wenye nchi. Rais ametupa vipande vya kazi, twendeni tukaifanye kazi ya Mheshimiwa Rais kwa uaminifu na uzalendo wa hali ya juu. Na hakuna kosa baya kama kuona mtumishi wa umma anamsabotage rais, au anamsema vibaya rais wa nchi, au anaongea kauli zisizofaa dhidi ya rais wa nchi. Hii maana yake ni kumhujumu rais na ni kosa kubwa. Kila mmoja ajue ile ni mamlaka, inapaswa kuheshimiwa. Maagizo ambayo rais anatoa, sisi sote wajibu wetu ni kuyatekeleza bila kuhoji, kwenda kuyafanyia kazi ili akalete tija kwa watu.